Bila shaka basi wakati umewadia, wakati wa pita pita za kwangu. Natumai basi utayari tupate kuenenda kwa pamoja. Nikafika katika maeneo kadha wa kadha. Kumbuka huyu hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala. Katika maeneo ambayo niliweza kufika, nianzie katika eneo la mwisho wa lami kule Mombasa. Mwisho wa lami kule Mombasa ambapo kuna polo moja ilikuwa sinema ya bure polo moja alipozuia buda mmoja na kimada wake kuingia kwenye gesti mtaani hapa. Naam, jamaa huyo aliwashangaza wawili hao na walioshuhudia kioja hicho pale alipowatambua wawili hao kwa majina yao na kisha kuwataka wasithubutu kuingia kwenye gesti husika kupiga sherehe. Naam, alipoona Buda akipuuzilia mbali matamshi yake makali, alisimama mbele yao kisha akawaonya kwamba wasipotii maneno yake basi atafikisha ujumbe kwa mke wa Buda na mme wa demu huyo. Yaani jamaa anafanya kazi kwa gesti, lakini alipoona amekuja pale akajua, anajua huyu mwanaume ajua mke wake na anajua huyu mwanadada anajua mme wake. Kwa hivyo wanakuja waingie kwa gesti, yani wanaingia pale kwa room, wame lodging, wanataka. So yeye akakataa, akasema hii biashara mimi sitaki, hii biashara sitaki. Kwa hivyo akakataza. Walipokataa akasema nitaambia mke wako umeingia na mtu hapa, na wewe niambie mme wako umeingia na mtu hapa. Akiwa ni wewe, tafadhali watu ambao kuwa tu mwaminifu kwa ndoa yako, la sivyo siku ya nyani kushikwa miti yote itateleza tu. So please be faithful. Haya, nikitoka pale basi nikavuka mpaka eneo la wapi? Eneo la Sinet kule Kajiado. Sinet Kajiado, kuna hofu ilitanda miongoni mwa abiria wa basi moja lilokuwa likisafiri usiku baada ya tukio lisilo la kawaida kutokea ghafla. Inasemekana kwamba safari ilikuwa tulivu, baadhi ya abiria wakiwa wamelala huku wengine wakichungulia nje gizani. Ghafla dereva alikanyaga breki na kusimamisha gari akidai kuna mtu aliyesimama mbele yao barabarani. Abiria waliinuka kwa haraka kuangalia, lakini hakuna aliyeona mtu yeyote. Kabla hawajapata majibu, taa za ndani zilianza kufifia na mlango ukajifunga polepole bila mtu kugusa. Basi nimefika mahali dereva akaona mtu kwa barabara, dereva akasimamisha gari. Aliposimamisha gari, abiria wanashindwa nini, wanasema nimeona mtu pale. Wakijaribu kuangalia hakuna mtu, wakaamua nini? Wakaamua, unajua nataka kuambia driver, unaona vitu zako. Nao kidogo mataa za gari zikazima huku ndani, gari mlango ukajifunga wenyewe. Nakwambia akiwa ni wewe utafanyaje? Ilibidi waombe. Hata mtu ambaye hamjui Mungu, saa hizo ndio mnajuanga kuna Yesu. Waliomba, walipiga nduru wakiomba. Mwishowe safari iliendelea pole pole, taratibu. Naam. Ukitoka kule basi nikavuka mpaka Kithyoko kule Machakos. Kithyoko kuna furaha iligeuka ghafla kuwa vurugu katika karamu moja kijijini hapa pale makalameni wawili walipoanza kubishania kipusa mmoja aliyekuwa akicheza nao. Yaani mnaweza kupigania mtu ambaye hata labda hamjuani vizuri. Mnapigania wanaume wazima tu. Tabia gani mbele ya watoto? Wacha nichane nao. Nikavuka mpaka Embakasi Nairobi. Embakasi Nairobi kuna jumbi mmoja wa hapa alipigwa na mshangao mkewe alipomwambia kuwa rafiki yake mpya aliyemwalika nyumbani ni kwa chamcha, yani chakula cha mchana, hakuwa mgeni kwake. Yani wewe mzee unafurahia unasema nataka kuintroduce, I have a new friend here. Mke wako anakuambia hey, huyu ni ex wangu. Utafanyaje wewe? Haya, tafakari hayo. Kitafakari hayo basi nimalizie eneo la wapi? Inaitwa Kazuhoni kule Gongoni ambapo basi kuna nyanya mmoja aliyefumaniwa akiiba nguo za ndani za marehemu kijijini hapa. Alijipata mashakani watu wakimshuku kuwa mchawi. Yaani huyu nyanya amefika mahali anaiba nguo za ndani za marehemu, mko kwa mazishi alafu anaiba. Nia yake ni ipi hapo? Kuonyesha kwamba watu wakaanza kusema huyu ni mchawi, huyu anakuwa na mazinga umbwe. Kilichompata na ni nyanya. Haya, semi kitu. Katika pita pita za kwangu, tafakari zaidi ulimwengu huu na mambo visanga na vimbwanga. Ndipo sana nasema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Ni kwenye pita pita za kwangu nami hapa VMM. Mungu akutende wema. Tupatie shajara. Make sure umesubscribe pale